Siku chache zilizopita, bingwa ama legend wa boxing Mike Tyson ambaye mpaka sasa ana umri wa miaka 58 alizipiga ulingoni pamoja na mwanamasumbwi ambaye anajulikana kama Jake Paul. Jake Paul aliibuka kama mshindi. Sasa hii imeleta gumzo kubwa sana kwa baadhi ya watu ambao ni wachambuzi pamoja na watu mbalimbali ambao wanafuatilia sana suala la ndondi, wanafuatilia sana boxing Tanzania, Afrika na duniani kote kwa ujumla. Wengine wakisema ya kwamba Mike Tyson hakutakiwa kupoteza pambano lile kabisa, na hii imefanya baadhi ya watu kugundua ya kwamba pambano la Mike Tyson pamoja na Jake Paul lilikuwa ni pambano la maigizo. Bila kuzingatia umri, baadhi ya wachambuzi walipinga kabisa kile kilichoitwa ushindi wa Jake Paul kutokana na wasifu wa Mike Tyson ambaye ana rekodi nyingi kubwa zaidi katika mchezo wa boxing. Mike Tyson amepigana jumla ya mapambano 58 na ameshinda mapambano 50, ambapo mapambano 44 ameshinda kwa KO ama knockout. Kapoteza sita tu na kugawana point mapambano mawili. Lakini pia nikukumbushe ya kwamba Mike Tyson alistaafu ndondi tangia mwaka 2005. Tukirudi kwa Jake Paul ambaye mpaka sasa ana miaka 27 tu na amepigana mapambano 8 akishinda mapambano 7, ambapo mapambano manne ameshinda kwa KO ama knockout na kupoteza mchezo mmoja. Jake Paul ana miaka 4 tu tangu aingie kwenye masumbwi, yaani boxing, na hii imewafikirisha sana watu wengi ambapo walikuwa wanaamini ya kwamba Jake Paul hawezi kumpiga Mike Tyson.
آفرید.
Siku 3 kabla ya pambano alihojiwa mwanamasumbwi kwa jina la Andrew Tate ambaye alisema ya kwamba hakuna hela ambayo inaweza kumfanya apigane na Mike Tyson, na sio kwamba anamuogopa, ila kupigana na Mike Tyson ni kumvunjia tu heshima yake. Jambo lingine ambalo linapelekea watu wengi sana kuamini ya kwamba pambano hili la Jake Paul pamoja na Mike Tyson lilikuwa ni pambano la maigizo. Pambano hili lilikuwa chini ya udhamini wa Netflix ambapo limeingizwa kwenye rekodi ya kuwa na watazamaji wengi kote ulimwenguni na kuingiza pesa nyingi zaidi kwenye sanaa, ambapo baada ya pambano hili Mike Tyson alilipwa dola za Kimarekani milioni 20 ambazo ni sawasawa na zaidi ya bilioni 50 za Kitanzania, na Jake Paul alilipwa dola za Kimarekani milioni 40 ambazo ni zaidi ya bilioni 100 kwa fedha za Kitanzania. Hii imeleta picha ya kwamba Netflix walihitaji kutengeneza pesa nyingi zaidi bila ya madhara kwa Jake Paul. Lakini pia watu waliotazama pambano hili la Mike Tyson pamoja na Jake Paul wameona kuna baadhi ya sehemu Mike Tyson alikuwa hashambulii hata kama alikuwa na nafasi ya kushambulia, lakini pia alimpiga kama vile alikuwa anatengeneza matokeo ya ushindi kwa Jake Paul. Pamoja na yote, watu baadhi wamempongeza Mike Tyson hata kama alishindwa kutokana na umri wake miaka 58, lakini alipigana na kijana ambaye ni damchanga ana miaka 27. Ulikuwa na Jitu One Time, Jitu One TZ, ninakuletea makala kama hizi ambazo unapata burudani, lakini pia unajifunza vitu vingi ambavyo vinatokea kwenye mitandao ya kijamii na vitu vingine kama zile pale. Tukutane kwenye uwanja wa comments hapo, uniambie ni kitu gani ambacho wewe unahisi kinaonesha wazi ya kwamba pambano la Mike Tyson pamoja na Jake Paul lilikuwa ni pambano la maigizo. Wananiita Jitu One TZ.